Tena mheshimiwa.
Hali ya taharuki pamoja na vurugu imetokea hapa katika kata ya Ilboru iliyopo wilayani Arumeru mkoani Arusha, wakati nyumba mbili zikiwa zinavunjwa, huku ikielezwa kwamba ni baada ya mwanamke anayefahamika kwa jina la Anna Mollel kushinda kesi ya mirathi iliyokuwa mahakamani. Ayo TV pamoja na millardayo.com imezungumza na Anna Mollel ambaye anadai kwamba alishinda kesi hiyo ya mirathi kati ya yeye pamoja na kaka zake pamoja na wadogo zake.
Naitwa Anna Hosea Mollel. Hapa tunafanya utekelezaji kuhusu mirathi ambayo ilikuwa mahakamani kwa muda mrefu sana ya marehemu baba yetu. Kwa hiyo tulikuwa sita, tulikuwa saba, mmoja amekufa, lakini sasa tumebaki wavulana Henry, mimi, Elsante, Hilda na Moses, ambaye Moses ndiye alikuwa anapeleka kesi mahakamani mara kwa mara, anashindwa tangu 2010 mpaka leo. Kwa hiyo sasa hivi tumeambiwa tufanye utekelezaji, na ndio leo nimempa dalali kazi ya kufanya utekelezaji kwa ajili ya hizi nyumba mbili, na naona utekelezaji ulikuwa mgumu sana mpaka warithi wamesema hizi nyumba ziuzwe tu, kila mtu apewe mgao wake.
Hizi nyumba ni za nani?
Hizi nyumba ni za marehemu baba yetu Hosea.
Na urithi wa hizi nyumba alimwachia nani?
Hakuacha kwa mtu yoyote, yeye alikuwa anazimiliki kabla hajafa, lakini kabla ya kifo chake alishakabidhi watoto. Haya ni mambo ya mahakama kwa sababu ni kesi nyingi, labda kama nitawaonyesha documents ndio za mahakama.
Ni nyumba ngapi?
Yaani ili eneo ile nyumba pale mpaka hapa, alafu na hii nyumba nyingine hii hapa mwisho ni pale.
Kuna taarifa kwamba hii nyumba ya barabarani imebomolewa kimakosa. Nyumba zilizopaswa kuvunjwa ni ile iliyoko mbele yetu na hii ya chini.
Hii hapa kulikuwa hamna nyumba. Huyu alihama kwenye eneo lake pale, akaja kujenga kwenye eneo ambalo lina mgogoro. Kwa hiyo hili eneo lilikuwa na mgogoro, hata baraza la ardhi na nyumba amefungua kesi tena. Mwisho ni barabara. Hiyo ilianza kesi ya usimamizi wa mirathi mahakama ya Naboisho, ikaenda wilayani, ikaenda mpaka mahakama kuu. Ndio. Ndio. Na yeye mwenyewe huyu alikuwa awe msimamizi wa mirathi pamoja na mimi. Lakini baada ya kuona ameambiwa hizi mali tuje tuzigawe, akakataa. Akasema hawezi kusimamia mirathi inayosimamiwa na mtoto wa kike. Ndio tulikuwa wasimamizi wawili. Mahakama Kuu.
Kwamba uamuzi ulikuwa unasemaje?
Yaani uamuzi, kwa sababu anakata rufaa, ni mahakama ya Naboisho. Ilitoa uamuzi, alikata rufaa nyingi, akasema nyumba ni ya kwake binafsi. Kesi ilianza siku nyingi. Kwa hiyo akasema kesi kama mahakama ilishaona mali ni za mirathi, yeye hakuwahi kusema mali ni za kwake, alisema ni za marehemu, lakini baadaye akabadilisha akasema ni za kwake. Wakati wanaangalia zile reference wakaona kumbe mali zilikuwa sio za kwake, kwa sababu angesema tangu mwanzo wa kesi.
Kuna hali ya vurugu imetokea hapa. Ni nini kimetokea?
Wakati tumekuja na dalali, kwanza nilimpa dalali afanye kazi ya kuwatoa kistaarabu. Dalali akawaletea notice ya siku 14. Wakaenda kwa mkuu wa mkoa, nikaitwa. Nilivyoenda kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa akaangalia dokumenti za mahakamani. Akasema mwacheni hizo siku 14 atafute mahali aende. Akasema anaomba akae kikao mimi na yeye na dalali na mawakili. Baadaye hakutaka tena kukaa, alipigiwa simu. Mgogoro ulioko ni mgogoro kati ya familia, kwa sababu sisi ni wa baba mmoja na mama mmoja. Hakuna ambaye ni wa nje ya ndoa. Mgogoro uliopo ni wa kifamilia. Lakini pia huu mgogoro umeingiliwa na watu wengi ambao sio wa ndani ya familia. Kuna wazee ambao mimi naweza kuwataja. Hii ni sasa ina maana kama ni kuishi hapa, siwezi kuja kuishi hapa peke yangu. Ina maana lazima tuishi na wao, kwa sababu wao na wao ni warithi. Japokuwa walikuwa wanakula hizo kodi kwa muda mrefu. Sawa. Kwa hiyo inabidi tukae, na tulishakaa sisi watatu. Wao hawataki vikao. Hata kwenye jalada la mahakama kuna vikao ambavyo nimewahi kuita mara nyingi wakakataa.
Kwa hiyo nafikiri warithi pia wanasema na wao hamna mtu anaweza kusimamia mirathi ambayo ina vurugu. Na hapa tulishakaa kikao na tukawaambiaga kama mnataka nunueni, nunueni, sisi tujiondoe. Kwa hiyo kama wanataka wanunue, kama wanataka, kama hawataki, sasa sisi tutapataje migao yetu? Lazima tuuze. Ya. Dalali alishakuja, alishakuja. Nafikiri hata mkuu wa mkoa anaelewa hii issue. Dalali alishakuja. Hata huyo Moses mwenyewe anajua. Hata huyo Emmanuel Thomas na Godfrey Thomas wanajua.
Unaona kuna haja ya ile nyumba ya wazazi ya asili kabisa?
Nyumba ya wazazi sio hiyo. Nyumba ya wazazi iko mbele ya hii, hii sio nyumba ya wazazi. Hapana, ilikuwa ni nyumba ambayo mzee alikuwa anapangisha na ya chini yake ndo anakaa. Labda kama mtaruhusiwa mwingie, mtaona na kaburi la mzee liko pale.
Baba amefariki mwaka gani na mama?
2005 na 2010 mama.
Na kabla hapo hakuwa na
Kulikuwa na migogoro, sio kwamba imezuka sasa hivi baba. Yaani ukienda pale mahakamani jalada liko hapa. Ndio.
Ilikuwa ni kesi ya nani na nani, baba na nani? Ilikuwa kesi kati ya baba na nani?
Thomas Molel. Mimi ni ndugu wa marehemu Hosea Thomas Molel. Nasikia bwana, hawa watoto toka 2005 walikuwa wanahangaishana na baba yao akiwa mzima. Huyu mtoto wa kike huyu ana Hosea. Tumehangaika, nimeenda, jaji amesema kwamba hawana mamlaka, aliambia Magembe hawana mamlaka ya kuchukua nini, kuja kuchukua mali ya watoto wa kiume waliopewa na baba yao. Na baba yao aligawanya vizuri tu, na watoto wa kike wamepewa. Huyu alipewa, lakini ya kwake hataki uzwe, anataka tu watoto wa kiume wanyang'anywe. Hukumu ya aina gani? Hatuna sisi. Hamna hiyo hukumu, hatuna, kwa sababu kesi bado iko mahakamani. Aha, atawezaje kurithi wakati yuko kwa baba yake, yuko kwa mume wake? Sisi tunafuata jinsi alivyogawanya marehemu. Marehemu aligawanya watoto wa kiume wakae huku na watoto wa kike kule. Kuna nyumba mbili ziko pale, nitawaonesha. Unaona, huyu kijana alijenga nyumba yake mwenyewe kwa nguvu yake. Ya ile iliyofunjwa ya pili, baba yake ndiye alijenga, ndugu yangu.